Yanga na Simba sasa hivi hakuna dabi.
Yaani Yanga na Simba?
Simba hakuna dabi.
Yaani kwa nini?
Hii dabi maana yake nini? Miaka mitano.
Yaani dabi manake ni kwamba timu zinazotokea sehemu moja zenye ushindani zinapokutana.
Yaani maanisha hatuna ushindani. Mimi Yanga na Simba hawana ushindani. Sasa hivi ninapokutana na Simba mimi nampiga tu kama kawaida. Labda ungesema hiyo dabi kuna labda kuna Mzizi, labda kuna Azam na Yanga, okay. Hivi leo nitazungumza kwamba nataka kukutana na Simba ili nifanye nini? Ndani ya miaka 5 mimi Simba nampiga nje ndani.
Ila kweli bwana.
Sasa hata napokwenda uwanjani, mtu anayetaka kuingia na pressure ni Simba. Simba anaingia kwa kutafuta matokeo ya kufuta uteja wa muda wa miaka 5.
Yaani Simba mechi ya Jumamosi anaenda kufuta uteja.
Uteja.
Kwa sababu unajipigia tu.
Nimejipigia tu.
Kwa sio dabi, unaona kwako ni mechi rahisi.
Nyepesi kabisa.
Baba, Simba ya Elie Mpanzu, Kibu Dennis Prosper, Lionel Ateba, uogopi mzee wangu?
Labda nikwambie kitu. Unapowataja wachezaji wa Simba, ni mchezaji mmoja mmoja ambaye anakuja Simba ila ibebe Simba. Sawa? Umenielewa? Yaani ina wachezaji wadogo wanaotengeneza, wanaotafuta majina Simba. Umenielewa? Mimi Simba nimeichapa wakati ina watu wenye majina yao.
Yaani wakina Miquissone uliwahi kuchapa.
Akina Miquissone, acha hao tu, akina Chama hao. Sawa? Iko Saido, wachezaji wakubwa. Nimewachapa goli 5.
Ila mzee, hii mechi ya Jumamosi naona kama Simba anaenda kushinda. Yaani kwa mimi nikitazama yani kama Simba anaenda kushinda hivi yani.
Mimi sio mganga wa kienyeji. Atakaye changa karata vizuri atashinda.
Ila naona pia kama Yanga anaenda kushinda hivi. Kwani sielewi yani.
Labda nikwambie kitu. Yanga tunakwenda na wakati. Yaani tulivyoona kwamba Gamondi mbinu zake wameanza kuzingamua. Yaani ushindi unapungua. Tukamleta Ramovic. Ameondoka, tumemleta Mfaransa. Kwa hiyo huyu Mfaransa, huyu kocha wa Simba hamjui huyu Mfaransa ataingia na mbinu gani.